Kuna jamaa amevaa t-shirt nyekundu pale pale nyuma pale.
Yes. Chapa makofi makubwa kwa Yesu.
Bwana mkubwa unaitwa nani? Frenki. Frenki, umekuja na nani bwana? Huyo ni nani kwako bwana Frenki?
Rafiki yangu.
Ni mke wako?
Hapana.
Ni mpenzi wako?
Ndio.
Yes.
Frenki,
Naam.
umeanza kuishi naye toka lini?
Na miezi kama mitatu.
Kama miezi mitatu. Wewe una miaka mingapi?
28.
Wewe
Ndio.
na yeye
Yeye miaka yake bado sijajua.
mpaka sasa hivi?
Ndio.
Hebu mpe maiki. Unaitwa nani?
Naitwa Agata
Agata, una miaka mingapi?
na miaka 25.
25.
Ndio.
Aise? Kwa hapo umefika hapo. Agata.
Baba, ni kwamba huyu kaka nilikutana naye. Sasa nilivyokutana naye katika hali ya mahusiano, nikagundua kwamba anaangukaga kifafa. Tukaacha hayo maana, nikaachana na mambo ya mapenzi, kabidi nimsaidie kwa hali aliyokuwa nayo. Lakini kupitia hali aliyokuwa nayo ni vita tu vimeanza kuibuka, lakini pia huyu kaka ana wake zake. Lakini sasa mimi nimeamua kumsaidia kama rafiki, lakini yeye anasema kwamba mimi ni mpenzi wake, lakini nimeamua tu kujitolea kwa sababu ya tatizo lake.
Kwa hiyo umejitolea kuwa mpenzi wake sasa.
Chapa tena mikono mikubwa kwa Yesu.
Sasa mbona unajitolea alafu wewe ni mtu mkubwa namna hiyo, alafu unajitolea kumla nyama?
Yes. Sema Yesu vichua.
Jamani, msijitolee kula nyama. Wewe ni mwenyeji wa wapi bwana?
Dodoma.
Dodoma. Unataka kuliwa?
Sema hey! Chapa basi mikono mikubwa kwa Yesu. Sindikiza makofi makubwa kwa Bwana. Chapa, chapa, chapa. Sema Yesu vichua.
Wewe unajihusisha na nini bwana? Wewe biashara ya nini?
Biashara. Library na biashara zingine za maportable naendesha.
Zama
Za maportable yale wanayocheza.
mapulitebo na nini?
Maportable na library kwenye kibanda.
Na kibanda vibanda.
Ndio.
Sasa umeshalogwa. Kwa sababu huyu sasa anaenda kukumaliza, anaenda kukumeza. Wewe ni mwenyeji wa wapi? Wewe ni mwenyeji wa wapi? Tanga. Tanga kuna nini? Sogea hapa. Jamani, dunia hii ina mambo mazito. Unaweza ukaliwa kama unaona. Huyu jamaa wameshamfanya kuwa kafara.